Kwa hiyo tunasema Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu. Tuko tunazungumzia kuhusu, tulianza toka asubuhi hii tukizungumzia jinsi Mungu pia anatimiza neno lake, anatimiza maneno yake. Tulisoma katika kitabu cha Isaya 55, Esaïe 55, tukasoma mstari wake wa 10. Biblia inasema hivi: maana kama vile mvua ishukayo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuishipuza, ila ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanyikiwa katika mambo yale nililolituma. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wamekutanana, mara mingi tumesikia maneno ya watu, tumekutanana na watu walituambia maneno, wakatupa ahadi na tukatembea na zile ahadi zao, tukafikiri ya kwamba maisha yetu imebadilika, na tukafikiri ya kwamba tumepata ushindi na tumepata msaada. Ila wale walikuwa watu ambao ndani yao mna kimvuli cha kugeuka. Biblia inasema ya kwamba Mungu anapolituma neno lake halitamrudilia Mungu bila kutimiza makusudi yake. Yaani wala si kutimiza tu makusudi, pia na kufaulu katika lile kusudi. Sio nanifata vizuri? Mufrançais banasema hivi: comme la pluie et la neige descendent des cieux et n'y retournent pas sans avoir arrosé, fécondé la terre et fait germer les plantes, sans avoir donné de la semence au semeur et du pain à celui qui mange. Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. C'est-à-dire quoi? Tout ce que dit Dieu haiwezi kurudia bure. Unajua, wakati mwingine tumewaambia watu, watu wanaamini maneno ya watu na ina nguvu kwa maisha yao kuliko kuamini aliyoyasema Bwana. Unaweza kuta mama yuko nalia, anakwambia balisha niambia hivi kwa sababu sizali, ni sababu shangazi yangu alisirikaka eti kwamba nililungaka na kumpatiaga kanguo. Na yule mtu anayeamini yale maneno, na yale maneno yanakuwa na impact juu ya maisha yake. Ila nataka nikuambie ya kwamba kuna maneno inakuwa na nguvu na mamlaka kuliko maneno yote, ni neno la Mungu. Sikiliza nikwambie, ndio ukiweka imani katika maneno waliosema wazazi wako, shangazi yako, myomba yako, laana walizokusukumia kweli zitafuatana na wewe. Ila ninakwambia pia, ukiweka imani ndani ya neno la Mungu na kuamini yale Mungu anasema juu ya maisha yako, maana Mungu aseme maneno tu kwa kufanya kampanye electorale. Maana Mungu hana besoin ya kampanye electorale. Mungu anaposema anasema vyenye viko muyeye, vyenye ambaye ni yeye. Unajua mtu anaweza fanya kampanye electorale, anasema maneno ya kufurahisha, lakini dhamiri zake zinamwambia kwamba anawadanganya watu. Ila Mungu si hivyo. Neno lake halitamrudi yeye Mungu bila kutimiza kusudi lake Bwana. Tuangalie basi ni nini, kwa nini Biblia imesema hivi. Tutaangalia katika kitabu cha Yoshua. Yoshua, livre de Josué, Josué chapitre 21, Yoshua 21:21. Kuna maneno Biblia inasema hapa, ambayo ninayafurahia, yamenitia moyo sana nilipokuwa nikiyasoma. Haya maneno yanaandikwa kwenye kitabu cha Yoshua 21 na mstari wake 45. Ukisoma aseme, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni njema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yalitimia mambo yote. Hii ni kitabu cha Yoshua. Unajua mimi nafurahia wakati Joshua anasema hii kitu, na kinanibariki sana kusikia aliyeisema ni mtumishi wa Mungu Yoshua. Anasema, de toutes les bonnes paroles que l'Éternel avait dites à la maison d'Israël, de toutes les bonnes paroles que l'Éternel avait dites à la maison d'Israël, aucune ne resta sans effet. Tout s'accomplit. Siye kama unaamini ile pia kwa maisha yako. Aucune de bonnes paroles, hakuna hata neno moja njema ambalo Mungu aliwaambia wana wa Israeli lenye alikujitokeza, ila yote yalijitimiliza. Unajua Mungu akisema, haseme tu kufurahisha. Nini Bwana amesema na wewe? Utajiuliza, ndasikiaje sauti ya Mungu? Sauti ya Bwana par excellence, sauti ya Mungu ipitayo sauti zote ni neno lake. Usomapo Biblia ile ambayo Bwana anasema juu ya maisha yako, ukiamini, ukiyaishi, yatajitokeza kamilifu katika maisha yako. Aucune de bonne parole yenye Mungu aliambia Israeli, hakuna ilibakia sans effet. Nafurahia huu Mungu sana. Mungu alipomwita Abrahamu, baba yetu wa imani, ambaye Mungu alimtosha katika Ur la Kaldayo, pale ambapo kulikuwa wazazi wake, mahali waliabudu miungu, akamwambia Abrahamu, ondoka, acha baba, mama, jamaa yako, taifa lako, uende mahali mimi nitakuonesha, nitakufanya kule, nitakupa jina, je rendrai ton nom grand, je multiplierai ta postérité, toutes les familles de la terre watabarikiwa kupitia jina lako. Mjiulize, mtu Mungu anakamata. Wakati Mungu anatafanya matendo makubwa, anakamata mtu mwenye hana watoto, bibi yake tasa. Me Mungu anatafuta kufanya ile grande nation, anakamata watu wenye habana watoto. Pourquoi Mungu akukamata wenye balishakuwa na watoto ba mingi, aendeleshe kwa wale watoto? Mungu apendake afanye kazi yenye taleta confusion, batu bashinde kujua nani mwenye alifanya. Maana Mungu anapofanya kazi, anachagula les choses faibles de ce monde ili a confondre les choses fortes, les hommes forts, kusudi aoneshe souveraineté yake. Sikiliza nikwambie, peu importe kwenye huko maisha yenye uko unapitia sai na vile watu wanavyokuangalia, ile yenye Mungu alisema kwa maisha yako na kuambia, kwa sababu yeye ni mwaminifu, atayafanya. Ewe kuna mtu anaamini ya kwamba yatatokea? Siye kama unaamini kama itayaona, na ukiamini itakuwa ya kwako. Haitokani na vile unajisikia, wala vile waganga walikuambia, wala vile jamaa yako ilikuambia, wala vile wanakuambia kwamba haukusomaka, hauna masomo mingi. Mimi nataka kuambia critères za watu ziko tofauti na critères za Mungu. Mungu akitafanya kitu iko na critère yake inaitwa fidélité yake na souveraineté yake. Il fait ce qu'il veut et personne ne peut lui demander qu'est-ce que tu fais. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akamwambia Abrahamu, unaona hii nchi yote ndaikupatia. Na ukisoma Biblia, Abrahamu alikufa na hajarithi ile nchi yote. Lakini hiyo ahadi ilitoka kwa Abrahamu, ikaingia kwa Isaka, ikaingia kwa Yakobo, ikafatana na uzao wote wa Israeli. Ilipofika ku Josué, Biblia inasema ya kwamba Avant Moïse aende, Mungu akamwambia Josué aseme sura ya kwanza mstari wa kwanza, utaona jambo ambalo Mungu alimwambia. Ile inahitajika na wewe uamini. Mungu akisema si mtu anayesema. Mungu ni tofauti na watu. Tout lieu que foulera la plante de votre pied, je vous le donne, comme je l'ai dit à Moïse. Vous aurez pour territoire depuis le désert et le Liban jusqu'au grand fleuve, le fleuve de l'Euphrate, tout le pays de Héthiens et jusqu'à la grande mer, vers le soleil couchant. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce pays en possession du pays que j'ai juré à leur père de leur donner. Fortifie-toi seulement et ayez bon courage en agissant fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite. Ne t'en détourne ni à droite ni à gauche, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Ukisoma hapa kwa Swahili inasema vizuri hapa. Kiswahili kinasema nini hapa? Aseme kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyowaambia Musa, tangu jangwa, mto ule mkubwa na mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Eske kuna mtu anaamini ile? Unajua kama unaweza kuwa na mamlaka ya kukamata sasa. Unaweza kuwa na mamlaka ya kupanua mipaka yako. Unaweza kuamini pia mambo mapya na mambo makubwa kwa maisha yako. Aseme aucune de bonne parole yenye Mungu aliambia wana wa Israeli, hakuna yenye libakia bila Mungu kuitimiliza. Ukisoma hapa, tulikuwa nasoma kwenye kitabu cha Yoshua, hii Yoshua 23 mstari wake wa 14 hadi wa 15. Josué 23 14 mpaka 15. Angalieni, mimi leo ninakwenda njia ile waendayo watu wote wa ulimwengu, nanyi nyote mnajua mioyoni mwenu na rohoni mwenu ya kuwa halikuwapungukia ninyi hata neno moja katika mambo hayo mema yote aliyoyanena Bwana Mungu wenu katika habari zenu, yote yametimia kwenu, hapana neno lolote mulilolipungukiwa. Hapa Josué anatalaga watoto yake, anatalaga Israeli, anawaambia mimi nataka kufa, mimi nataka kuenda, lakini acha niwaambie, muko batemwenye peke ya kwamba kila maneno mazuri yenye Mungu alisema juu ya Israeli hakuna yenye libakia bila kutimilika. Jina la Bwana libarikiwe. Je, maneno gani Mungu amesema kwa maisha yako? Biblia inasema ya kwamba ana mpango mzuri juu ya maisha yako, sio mpango wa mateso, sio mpango wa kuonewa, sio mpango wa ole na kilio. Mpango alio nao Bwana kwa maisha yako, ijapokuwa watu hawajauona, lakini ninakuambia ukiwa na imani yatatimilika kwa maisha yako. Mungu iko na mpango mzuri kushinda bwana yako kwa maisha yako. Mungu iko na mpango mzuri kushinda kaka yako, kushinda bibi yako, kushinda wazazi wako. Maana plan yenye iko nayo Mungu kwako ni kukupatia bonheur, kukupatia esperance na kukupatia avenir. Katika siku mbaya abadilishe historia ya maisha yako.
Kwa hiyo jipe moyo mahali pote ulipo, sikiliza ya kwamba kuna jambo Bwana anakwenda kufanya kwa maisha yako. Yale ambayo ameyasema atayatimiza. Usivunjike moyo, usikatishwe tamaa, amini na utayaona yakitokea. Sema hapa Mfransa banasema hivi, aseme: voici je m'en vais maintenant par le chemin de toute la terre. Reconnaissez de tout votre cœur et de toute votre âme qu'aucune de toutes les bonnes paroles prononcées sur vous par l'Éternel votre Dieu n'est restée sans effet. Alléluia. Toutes se sont accomplies pour vous. Aucune n'est restée sans effet. Jina la Bwana libarikiwe. Aucune n'est restée sans effet. Mais comment ile maneno ilijiaccomplir sasa? Unajua wana wa Israeli hawakujua ya kwamba avant Musa aende, aliwaambia wana wa Israeli koma kutakuwa accomplissement. Yale maneno yenye Mungu alisema itajiaccomplir namna gani itajitokeza. Kuna mtu anakuya kwa Mungu, anaomba Bwana, anaona deuxième jour hakuna changement. Anasema mwa hii kanisa hapana upako. Huyu pastor hana upako. Anasema niende fasi nyingine. Anazunguruka, kichwa yake inakuwa aéroport ya mikono. Mimi nataka kuambia kitu moya. Mungu ni Mungu wa maprincipe. Ili Mungu accomplir vitu ndani ya maisha yako, itadépendre na wakati yake. Hauwezi kuforcer Mungu. Mungu hatakuya na avance, na Mungu hatakuyaga na retard. Mungu anakuya kwa wakati wake. Sio unanifuata? Mungu akuyake na avance na Mungu akuyake na retard. Ana respecte temps yake. Kama temps ya Mungu hayafika, hakuna pasteur mudunia mwenye anaweza iforcer. Hakuna reverend wala bishop wala siyo majina gani. Hata ushinde sana uko napiga ngoma na unapiga mashite, kama temps ya accomplissement ya Afrika inahitajika ujifunze kusubiri na utangoya namna gani. Tukiona katika Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema nini? Deuteronome 7, Kumbukumbu la Torati 7. Musa alipowaambia wana wa Israeli kuhusu hizi ahadi ambazo Mungu alimwambia Israeli, aliwaambia nini? 7:22. Deuteronome 7:22. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale yale mbele yako kidogo kidogo, haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu, ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka mashaka makuu, hata waishe kuangamizwa. Bwana asifiwe sana. Unajua watu hawaelewi hii principe. Mimi napendaka hii verse sana. Kuna watu wanahangaika waelewe hii principe. Ne sois point effrayé à cause d'eux, car l'Éternel, ton Dieu, est au milieu de toi, le Dieu grand et terrible. Nani mwanaamini ya kwamba Mungu iko grand na iko terrible? L'Éternel, ton Dieu, chassera peu à peu ces nations loin de ta face. Il les chassera peu à peu, pole pole. Mungu aseme, unajua watu hawapeleka Mungu anaendaga naye sababu anafanya vitu iko anavifanya pole pole juu sana, vimaliza benye balizani unaisha, waone kama uyaisha, waone kama uyaisha. Unajua sana iko nafanya kazi ya Mungu. Je comprends hii verset jinsi Mungu anaisema, l'Éternel le fera paix. Unajua watu wanapenda waone vitu vinafanya sa génération spontanée. Watu wanaenda haraka haraka wadumu. Ukiangalia mzuri, hii miti yenye nakomalaga mbio mbio haikawake, haiwezi ifanya mombao. Ni bongo. Eske miaka ya kukomala ya mugomba njo miaka ya kukomala ya eucalyptus? Mugomba unaipandaka mu moins de combien de mois? Eske nene yaka hata 8 mois. Ulishakata mandizi unaanza kula.
Unajua kusudi upande muti na ile muti iwe na nguvu, ile muti inakamata wakati pia. Na hata katika uumbaji, Mungu alikuwa na uwezo ya kuumba kwa siku moja. Mungu aliumba kipindi hadi kipindi, wakati hadi wakati, ili atufundishe kujua ya kwamba kila kitu kitajitokeza kwa wakati wa Bwana. Je le chasserai peu à peu. Hallelujah. Pourquoi l'Éternel veut le chasser peu à peu? Anayua akiwachasser maya moya hivi, aseme nchi tabakia vide, kutaingia manyama sauvage zitaangamiza wana wa Israeli juu hakuna espace, espace haiko occupé. Unajua wale waliotembea na Mungu walijifunza kungoya wakati, walijifunza kwenda kipindi hadi kipindi. Unajua moto ya mayane na moto ya makala, moto ya makuni na moto ya mayane haviotake sawa sawa. Bina wakali moya ba mama. Ukikonga mayane inaweza kukamata sekonde kuwaka. Me ukikonga makaa makuni inadependre na bunene ya makuni, na ndio vile itadependre na wakati ya kuwaka, na ndio vile itadependre na itadumu katika kuwaka. Katika maisha yako usiwe presse. Kuna Mungu ayoyasema kwa maisha yako, kuna promesse za Mungu juu ya vie yako. Mais l'Éternel le fera peu à peu. Ataifanya hatua hadi ya hatua. Kwa nini? L'Éternel ton Dieu chassera peu à peu ces nations loin de ta face. Tu ne pourras pas les exterminer proprement, de peur que le bête de champ ne se multiplie contre toi. L'Éternel ton Dieu te les livrera et il les mettra complètement en déroute jusqu'à ce qu'elles soient détruites. Il les mettra complètement en déroute jusqu'à ce qu'elles soient détruites. Il le mettra complètement en déroute, mais peu à peu. Amen. Unajua Moize alienda na akaona ahadi za Mungu kwa mbali. Josue alikufa na hajamaliza, kuna nafasi alikuwa hajafikisha miguu, lakini Mungu alikuwa amewapa tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo amini ile ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu itadumu milele. L'Éternel chassera peu à peu. Kuna situation inakuambrie, unadhania Mungu labda asikiage maombi. Ulisha changer kila system ya maombi. Unafika niveau unaanza tubu na dhambi zenye hukufanya. Unafika niveau unaanza fikiri ya kwamba Mungu kwako wewe ni kichekesho. Labda kwako ndio Mungu wewe ni source ya mensonge. Mimi nataka kuambia ce Dieu là est fidèle. Atafanya yaliyoyasema kwa maisha yako, meungoi atayatimiza, atayafanya yote, lakini kipindi kwa kipindi, wakati kwa wakati. Kwa hiyo tunaweza kushukuru Bwana. Labda una matatizo na umesikia moyo wako umeguswa na ungeambia Mungu yale uliyosema nami. Umesema ya kwamba hutatufanya mikia, utatufanya vichwa. Kuna ahadi zako chungu nzima ndani ya Biblia, ila na mimi Bwana nataka unikumbuke kwa muda kama huu. Karibu simama mahali ulipo, tunataka kuomba na kuomba Bwana apate kusaidia watu wake, apate kuwatendea mema, akemee na kukimbiza wale maadui, hizo vita, hayo mapambano ulio nayo, ila Bwana atayaondoa hatua hadi hatua, ila atayamaliza yote. Karibu tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka tumepewa na wewe, na wakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako. Mungu unayebadili wakati na majira, acha neema yako ipate kugusa maisha ya baba huu, maisha ya mama huu, maisha ya kijana huu. Nguvu zako Baba zipate kufungua milango. E Bwana, ile mlima ambao umesimama mbele ya watu wako Baba, uwe aplani kwa jina la Yesu. Kila ambayo ni esprit géant, kila aina ya possession ya demo, ya force ya destruction ambayo imesukumwa ili kupambana na maisha ya ndugu huu, maisha ya dada huu, maisha ya mtoto huu, Na yaapisa yawaache kabisa na kurudi yaliyotoka kwa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Basi Bwana wabariki. Tumefika kwenye ukomo